Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, popote pale ulipo, natumai ujambo wa afya njema kabisa, na nikwambie tu kwamba area mwaka mpya. Karibu sana katika kipindi maalum leo tukiwa tunazungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Mambosasa. Kamanda, karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana, asante sana.
Area mwaka mpya, na hongera sana kwa kuwa na mwaka mpya ukiwa na hali yako mpya nzuri kabisa.
Heri na wewe. Amina. Asante sana.
Kamanda, karibu sana katika studio zetu hapa. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo, tunazungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Mambosasa, na tunachokizungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na jeshi la polisi na ulinzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukualike tuwe sote mpaka pale tutakapohitimisha. Kamanda Lazaro, tukija labda tukianzia sasa hivi, hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam ikoje? Tukizungumzia mkoa kwa ujumla ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Mlimani TV. Niseme tu hali ya uhalifu Dar es Salaam iko chini sana, iko chini sana, na ninasema jiji liko shwari, kwa maana jiji liko salama. Mikoa yote mitatu ya kipolisi inayounda kanda maalum kwa maana ya Temeke, Ilala na Kinondoni, maeneo yako shwari. Tumedhibiti vitendo vya kihalifu na hasa uhalifu mkubwa ambao huko nyuma ilikuwa ni historia. Mwishoni mwa mwaka kwenye sikukuu za Christmas, mwaka mpya, kulikuwa na shida kubwa. Uhalifu ulikuwa ni mkubwa, watu walikuwa wanavamia mabenki, watu walikuwa wanavamia maduka, lakini kulikuwa unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, vitendo ambavyo kwa sasa vimedhibitiwa kwa kiasi kikubwa sana na hali iko shwari na wananchi wanaendelea kujifanyia shughuli za kujiletea maendeleo.
Kamanda Mambosasa, tumeona mwaka wa 2019 ndio kwanza umeanza. Je, jeshi la polisi katika mkoa wako kanda maalum ya Dar es Salaam tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika mkoa huu?
Asante sana. Niseme tu kwamba sisi Jeshi la Polisi kanda maalum ya Polisi Dar es Salaam tunaendelea kufanya kazi kwa kutohoa mpango mkuu ulioko kwa Afande Inspector Jenerali wa Polisi, ambaye kupitia maboresho yanayoendelea kuna mpango kazi ambao tunaendelea nao. Kwa hiyo sisi kanda maalum tukiwa sehemu ya mpango kazi huo wa makao makuu ya jeshi, sisi tumejiwekea mpango kazi sasa wa kanda maalum wa kuhakikisha kwamba tunajipanga katika kuzuia uhalifu, tunajipanga pale uhalifu unapokuwa umetokea, tunapambana na uhalifu, tumejipanga lakini kuwekeza zaidi katika kuzuia vitendo vya kihalifu na uhalifu wenyewe. Na mpango huo unakuja, sisi kama jeshi la polisi tunatambua sana kushirikisha wadau wengine kupitia maelekezo yaliyoko katika kanuni ya kudumu ambayo wengine wanaita Police General Orders namba 1 para 9, ambapo katika PGO hiyo sisi jeshi la polisi tunaelekezwa kwamba kamanda yeyote, afisa yeyote wa polisi anayetaka kufanya kazi kwa ufanisi ni lazima atambue wadau anaofanya nao kazi. Na katika hiyo PGO 1 para 9 wameainishwa wadau mbalimbali ambao wanapaswa kushirikiana na jeshi la polisi. Wadau hao ni taasisi zote za kiserikali, asasi zisizo za kiserikali, dini zote, makundi maalum yaliyoko kwenye jamii, organized and non-organized societies and communities, wote hao tunawaweka pamoja. Lakini PGO hiyo inatuelekeza pia kwamba tutambue mchango wa mdau mmoja mmoja. Kwa hiyo hakuna aliyeachwa katika hilo. Kwa hiyo wanafunzi wanahusika, akina mama wanahusika, wazee wanahusika, lakini taasisi hizi za serikali nilizosema ni pamoja na makundi yote, zipo kamati za ulinzi na usalama kwangu mimi ya mkoa, ambapo mwenyekiti wetu Mheshimiwa Paul Makonda ambaye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini madisi watano wanaounda wilaya zinazounda kanda maalum, kwa maana ya madisi wale ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za ngazi ya wilaya, ambako ma OCD wanaofanya kazi chini ya MRPC, lakini wote wakipokea maelekezo kutoka kwangu, wao ni wajumbe katika kamati zile. Kwa hiyo tunashirikiana na kamati, tunashirikiana na makampuni ya ulinzi binafsi, tunashirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wote hawa tunakwenda mpaka kwa wale vijana wa ulinzi shirikishi Wote hao ni wadau. Sasa jeshi la polisi kanda maalum kwa kutambua hilo, tunahamasisha sana kwamba ulinzi wa masuala ya ulinzi na usalama si ya jeshi la polisi peke yake. Masuala ya ulinzi na usalama ni ya kila mtu, na katika hiyo tunaiarika pia, ukisoma ibara ya 27 na 28 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 iliyofanyiwa marekebisho mara 14, na sasa tulikuwa na ile inayopendekezwa. Ibara zile mbili zinamtaka kila mmoja ashiriki katika masuala ya ulinzi na usalama.
Naam, na Kamanda, umezungumzia kwamba wadau wakubwa katika swala nzima la ulinzi ni pamoja na raia.
Na
Sasa je, wajibu wa raia katika kuhakikisha kwamba wanasaidia jeshi la polisi kuimarisha ulinzi ni nini?
wajibu wao kwanza, wajibu wao mkubwa ni kujilinda wao wenyewe. Kujilinda wao wenyewe. Tunahamasisha kwamba kupitia programu za polisi jamii kuna ulinzi shirikishi, kuna ulinzi jirani. Mtu anapochukua hatua yeye mwenyewe ya kujilinda ni pamoja na kuhakikisha akiondoka anafunga milango yake, anafunga madirisha yale, asiache vitu vya thamani nje ya nyumba. Ni hatua ya ulinzi hiyo. Lakini kubwa katika raia tunawahamasisha sana utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kumbuke wahalifu hakuna kisiwa ambacho sasa tunasema kule ndio wanakaa wahalifu. Wahalifu wako kwenye familia zetu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wafikie mahali wachukie uhalifu, wachukie na wahalifu. Na kampeni hiyo ianzie ndani ya familia kwenda nje, kwa sababu tukiwakumbatia wahalifu, kila mmoja ni muhanga wa matukio ya kihalifu mtarajiwa. Kwa hiyo ni vema wananchi wote wakatoa taarifa, na sisi tunawekeza sana kwenye taarifa, kwa sababu wanasema information is power.
Yeah.
Tunapopata taarifa mapema za uhalifu na wahalifu, tunajipanga mapema ili kuhakikisha kwamba wahusika wakiwa kwenye harakati ya kuratibu vitendo vya kihalifu wanadhibitiwa kabla ya kutenda uhalifu wenyewe. Na mwisho matokeo yake ni haya unayoona Dar es Salaam iko salama.
Na Kamanda, tukiangazia pia ushirikiano upi uliopo kati ya jeshi la polisi na wananchi hususan katika mkoa huu kanda maalum ya Dar es Salaam.
Ushirikiano ni mkubwa sana. Kwanza kupitia Mlimani TV nichukue fursa hii kuwapongeza sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wanaendelea kunipa ushirikiano, wanavyoendelea kulipa jeshi lao ushirikiano kwa utoaji wa taarifa, lakini kushiriki hata katika masuala ya ulinzi na usalama. Kumbukwe kwamba jeshi la polisi tuko wachache sana. Kwa ratio ni askari mmoja anatakiwa alinde Watanzania 1125. Sasa 1125 kwa askari mmoja ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo wananchi, baada ya sisi kuhamasisha kupitia programu ya polisi jamii, mwitikio ni mkubwa sana. Wanaendelea kushirikiana nasi kwa kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini kwa mfano vipindi hivi vya sikukuu ya Christmas, mkesha wa mwaka mpya, makampuni ya ulinzi binafsi, na washukuru sana wakurugenzi, walijitolea mafuta, walijitolea magari, walijitolea na askari, waliungana pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mitaa yote inaendelea kuwa salama. Lakini sio hilo tu, wakurugenzi kuanzia mkurugenzi wa jiji, wakurugenzi wa manispaa, wote kupitia makamanda hawa watatu, kamanda wa polisi mkoa wa Temeke, Ilala na Kinondoni, wote walikaa pamoja kama timu, wakasaidia kutoa resources kwa maana ya mafuta, lakini pia walitoa magari. Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa mno, kwa sababu hata ukienda kwa vijana wa ulinzi shirikishi, tulikesha nao, tulienda kufanya nao. Kamati za ulinzi na usalama kama nilivyosema, zikiongozwa na wakuu wetu, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wote walikuwa kazini. Tulifanya kazi kama timu. Lakini ipo idara ya usalama wa taifa ambao nao tunaendelea kufanya nao kazi pamoja, tunapeana taarifa, tunafuatilia ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda salama. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupongeza wadau wote, jeshi la magereza, zima moto, wote hao ni wadau katika kuifanya Dar es Salaam kuendelea kuwa salama.
Kamanda, jeshi la polisi mnaweza kutambuaje kwamba taarifa hizi zinazotolewa ni taarifa rasmi ama hawa watu wanaotoa taarifa hizi ni wasamaria wema? Mnatambua vipi?
Kwanza sisi ni wataalamu, hatufanyi kazi kama wapiga ramli. Sisi tunapoletewa taarifa, kitu cha kwanza hatukurupuki kwenda kuifanyia kazi. Tunaichunguza taarifa yenyewe. Manake wapo watu ambao pengine anataka kupotosha, nyewe mnalinda hapa ambapo pengine wanataka kufanya wizi, wanawahamisha kwamba kuna wizi mahali fulani.
ili mkitoka hapa uhalifu ufanyike huko mlikotoka. Kwa hiyo tunachoendelea kufanya sisi, tunapoletewa taarifa tunaichuja taarifa. Ndio maana tuna kitengo chetu cha intelijensia kanda, na kila mkoa una kitengo hicho. Tunachokifanya sisi ni kupembua zile taarifa. Tunapozipata tunazifanyia analysis ya kujua kwamba taarifa hizi zilizoletwa ni taarifa fiche kweli zinazolenga kuzuia uhalifu unaotajwa, au kuna mtu ana sababu ya ukorofi, wamekorofishana mahali, wamezidiana kete mahali kwenye kiwanja, au wamekompiti kwenye kutafuta msichana, alafu mtu anamzushia mwenzake. Tunayachunguza hayo baada ya kujiridhisha kwamba taarifa zile zilizoletwa ni taarifa sahihi na zinalenga katika kuondoa matishio ya uhalifu ambao umeripotiwa, basi tunajipanga kwa ajili ya kufanya operation. Na tunachowekeza katika hilo ni usiri. Usiri. Huko nyuma kulikuwa na shida ya uvujaji wa taarifa. Mtu analeta taarifa alafu baadaye mtuhumiwa anapewa taarifa na aliyepokea taarifa kwamba asingekuwa fulani tusingeshughulika na wewe. Fulani ndiye amekumaliza, fulani ndiye ameleta taarifa. Hilo tumekuwa wakali sana nalo hilo. Tunasema kama kuna kitu ambacho kinaweza kumfanya askari wa polisi wa ngazi yoyote akapoteza sifa ya kuwa askari polisi, basi ni kuvujisha siri ambazo zinakuwa zimeletwa. Na katika hilo tumelimaliza hilo, ndio maana wananchi wanaendelea kuwa na imani kubwa ya kutuletea taarifa, zinaletwa kwa wingi na kwa kweli tunazipokea na kuzifanyia kazi, na matokeo yake ni huu shwari unaoonekana.
Kamanda, mimi niwapongeze sana, lakini labda pia tungeangazia vipi kuhusiana na dhana ya kutii sheria bila shuruti. Hii imeeleweka vipi hasa kwa wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam?
Niseme tu kwamba mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana, lakini pia niseme palipo na wengi hapakosekani mengi pia. Wapo wachache ambao wanaendelea kukengeuka kutii sheria zenyewe bila kusubiri kushurutishwa. Na niseme kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha watu kutii sheria bila kusubiri kusukumwa, sababu tunasema hiari inashindwa utumwa. Unapokuja kulazimisha kuzitii sheria zenyewe, matokeo yake na madhara yanakuwa ni makubwa, kwa sababu wakati fulani tunakulazimisha kutumia nguvu, lakini tunahamasisha watu watii sheria bila kusubiri kushurutishwa. Wachache ambao wamekuwa na vichwa vigumu vya kupokea hilo, basi jeshi la polisi limeendelea kusimama kuhakikisha kwamba wote ambao wanatenda makosa wanaendelea kukamatwa, wanaendelea kuhojiwa, wanaendelea kupelekwa mahakamani ili mkono na mkondo wa sheria uweze kuchukua nafasi yake.
Kamanda, nikushukuru sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi maalum, na leo tunazungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Mambosasa. Na baada hapo tunazungumza jeshi la polisi na ulinzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tukwambie kwamba karibu. Na kamanda, pia tukiangazia ya siku za hivi karibuni, siku za nyuma kidogo, kulikuwa na vikundi vya uhalifu, kikundi almaarufu kama Panya Road katika maeneo mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam, licha ya kwamba amefanya jitihada kubwa ya kuvipunguza, lakini jeshi la polisi lina mikakati gani kuhakikisha kwamba vikundi hivi vinapotea kabisa katika mkoa huu wa Dar es Salaam?
Asante sana. Niseme tu kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam tunaendelea kushughulika na wahalifu wa aina zote. Hao watu wanaoitwa Panya Road kimsingi ni wahalifu kama wahalifu wengine. Wanashiriki katika wizi, wanashiriki katika kupokonya mikoba, uvunjaji, wanashiriki katika makosa ya aina tofauti tofauti. Yaani kimsingi hakuna Panya Road. Kilichoko ni wahalifu na wengine wanaoita vibaka. Ni swala tu watu wameamua tu kusema Panya Road, lakini Panya Road ni nani? Ni mhalifu, wako kwenye vikundi vidogo vidogo vya uvunjaji, vya wizi na kadhalika.
Kundi la wahalifu.
Na niseme tu kwamba kupitia misako ambayo ni endelevu, sisi jeshi la polisi kanda tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga kufanya doria za polisi wanaotembea kwa miguu, lakini tuna askari wanaofanya doria za kutumia pikipiki, tunatumia magari.
Tunatumia umbwa na farasi, na wakati mwingine kwenye sikukuu mnatushuhudia tukiruka na helikopta kuwafikia watu kwenye fukwe na maeneo mengine. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuendelea kuiweka Dar es Salaam salama. Na niseme tu kwamba watu wanaosema kuna uhalifu waendelee kutupa taarifa. Sisi hatufanyi kazi ya kupiga ramli, lakini tukiletewa taarifa kwamba katika mtaa fulani kuna 1 2 3, dakika ni 0, tumeshafika pale na kazi inafanyika na wananchi wanaendelea kupongeza kwa namna ambavyo tumekuwa wepesi wa kufika kwenye matukio. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakujawa na threat ya namna hiyo Dar es Salaam ya kusema kuna panya road. Ni gazeti moja lilitokea hapa likaandika, yani kama vile wana advocate hiyo kitu iwepo sana, kama vile ni kitu cha manufaa kwa nchi, lakini niseme tu kwamba Watanzania wanafahamu tunachokifanya.
Yeah.
Tunakesha mchana tunakesha mchana usiku, lakini tunafanya kazi mchana kutwa kuhakikisha kwamba Dar es Salaam ambayo kwa kimsingi ni kitovu cha uchumi wa nchi inaendelea kuwa hivi.
Usiku na mchana. Mchana.
Dar es Salaam ikiteteleka, ujue kwamba nchi imetetereka, sababu uchumi unaanzia hapa kwenda mikoani. Kwa hiyo tumewekeza nguvu, tunatumia nguvu kubwa ya kuelimisha, lakini kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu. Wahalifu wale ambao wataki wanatoka huko kutaka kuja kujaribu wanadhibitiwa, na mmekuwa mnashuhudia majambazi wakubwa waliotoka nje ya nchi wakiwa na AK47, lakini wakiwa na risasi 217 tuliwatia ndani tukashughulika nao na matokeo ni yale yaliyosikika. Lakini alitekwa mfanyabiashara mwaka jana mwishoni, huyu Mr. Mohamed Dewji, lakini Watanzania wanajua tulivyoshughulika nalo mpaka tukapata zile silaha AK47 moja, pistol 3. Lakini tumeendelea kufanya hivyo kwenye matukio yote kuhakikisha kwamba Dar es Salaam alifanywa shamba la bibi. Yaani hatuko tayari kuiona Dar es Salaam ikiachwa inachezewa watu watoke huko kuja kuleta uhalifu hapa.
Shamba la uhalifu.
Shamba la uhalifu hapa tunasema tunawakaribisha waje, lakini wawe ni Watanzania, wawe ni marafiki zetu kutoka nje ambao wako tayari kufuata sheria za nchi. Yeyote anayekuja kwa ajili ya kuja kutenda uhalifu, basi tunasema ana bahati, kwa kuwa kuingia ataingia, lakini akifanya uhalifu kutoka ni ngoma nzito.
Hapo. Kamanda, umezungumzia pia kuhusiana na swala la askari wanaofanya doria kwa polisi na kwa njia ya pikipiki, lakini vile vile katika hapo pia naomba tugusie swala zima la bodaboda. Kamanda, sasa bodaboda hawa wamekuwa ni changamoto kubwa sana hasa katika jiji hili la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wamekuwa unakuta hata wao kana kwamba zile sheria za barabarani haziwahusu, hata taa nyekundu, lakini bodaboda wanapachika tu, wanapita, hawaheshimu zebra. Na tukizingatia kama wiki tatu hivi zilizopita, waziri mwenye dhamana, waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola alitoa agizo kwa jeshi la polisi ambao wanawakamata bodaboda wakiwa hawana uniform. Hilo katika mkoa huu wa Dar es Salaam limekaaje kamanda?
Niseme tu kwamba bodaboda, nikubaliane na wewe kwamba ni kundi ambalo limekuwa ni kundi ambalo litaki kutii sheria bila shuruti. Tunashuhudia hata misafara mikubwa wanakatisha, wanapita ovyo ovyo. Tumekuwa tunaendelea kuchukua hatua. Hatua ya kwanza tunayochukua ni kutoa elimu. Ikumbukwe hao watu wakati wanaingia kwenye biashara hii waliingia bila mafunzo, waliingia bila kupata mafunzo, waliingia bila kuwa na leseni za kuendesha vyombo hivyo vya moto. Ilitokea tu kutokana na changamoto za ajira. Ilipopatikana fursa hii, basi watu wote hata waliokuwa ni wahuni vijiweni wakahama kutoka vijiweni wakaingia wakawekeza kwa bodaboda.
Kwenye kundi la bodaboda.
Sasa hao ndio wanatuletea shida. Kama mtu alikuwa ni mvunjaji, alikuwa ni jambazi, halafu leo anajirasimisha kuingia kwenye mfumo wa bodaboda, si rahisi sana kumbadilisha ili akawa ni mtu wa kutii sheria bila kusubiri kusukumwa. Kwa hiyo tunaendelea kuona ni changamoto hiyo, lakini hatua zinaendelea kuchukuliwa. Tunaendelea kufanya mafunzo, tunafanya training ya makundi mbalimbali ya bodaboda ili wapate mafunzo, pamoja na kwamba wako tayari kwenye biashara hiyo. Tunawekeza sasa kuwapa mafunzo, wanafanya training, wakishapata vyeti basi tunakuja sasa kuwatahini kwa maana ya kupitia kwa vehicle inspectors, wanafanyiwa mitihani ya kuhakikisha kwamba wanapewa leseni. Na katika hilo tumehakikisha wale wote ambao wanashiriki mafunzo Wanapasi mafunzo, basi wanapewa leseni zile bila kupata usumbufu. Hiyo inaendelea kupunguza wale waliokuwa wanavunja sheria kwa sababu ya kutojua kwamba hiki wanachokifanya ni kosa. Lakini kuna wale ambao ni wakaidi, wanajua kabisa kwamba ni kosa kufanya hivi. Zebra iko pale, taa ziko pale, nyekundu zimewaka, lakini anaamua kwenda kupita, au tunaendelea kushughulika nao, na hao ndio tunaendelea kuwakamata, kuwafikisha vituo vya polisi na kuendelea kuchukua hatua. Hili la Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Lugola alilolitoa ni maelekezo, ameyatoa maelekezo, na sisi tuna taratibu nzuri tu, yakishatolewa na viongozi wetu yatakwenda kwenye mfumo, Afande Inspector General anayapokea, anayashusha kwetu, tunaendelea kuyafanyia kazi bila tatizo. Tunalotaka kusema tu ni kwamba jeshi la polisi haliko hapa kwa ajili ya kutengeneza kero za makusudi. Hilo lingine la askari kufanya kazi wakiwa kiraia ilitokana na tabia hizo hizo. Hawezi kusimama anapojua polisi ni yule anakuja huko amebeba mishikaki, anaamua kukimbia, na wakati fulani anakimbia kwenye mwendo ambao ni hatarishi, wanajikuta wameanguka, wanaumia na pengine kusababisha ulemavu wa kudumu na vifo. Lakini wanapokwenda askari ambao wako plain, ilikuwa ni rahisi, anafikiria kwamba sio askari, mwisho anamkamata na kosa husika.
Mteja.
Kwa hiyo walikuwa ni makachero traffic, lakini kutokana na maelekezo hayo tumeyapokea na tunaendelea kuyafanyia kazi.
Lakini vile vile kamanda, ukiwa unaenda town mjini, pale karibu na kituo cha polisi cha Sarenda, kuna watu pale ambao wanakaa kwa ajili ya kushikilia hao au bodaboda. Unakuta labda bodaboda inakuja unawakamata. Wale watu wako chini ya jeshi la polisi ama wale ni watu wa namna gani? Na kama wako jeshi la polisi, wewe kama kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, huoni kama wale ndio watu ambao pengine wanasababisha ajali? Kwa sababu bodaboda au dereva wa pikipiki hajui kwamba anaenda kukamatwa, ghafla anasimamishwa tu, tena wanachomoa na funguo. Huoni kama hilo linaweza likawa ni sababishi la ajali?
Ni kweli hao watu wako chini ya mkurugenzi, walikuwa wanaitwa Excel na sasa hivi sijui wamebadili jina gani, lakini niseme tu kwamba kazi wanayoifanya haiko sawa. Wamekuwa wakati fulani ukamataji sio salama, wanatumia wakati fulani fimbo kumtandika bodaboda ili aweze kumkamata.
Yeah. Bodaboda.
Wamekuwa wanakwenda wanapukushana wakati yeye yuko kwenye chombo, mwisho bodaboda ni kuanguka, kuumia na kadhalika. Nilishawaita wale viongozi na kuwaelekeza kwamba kama kuna swala la ukamataji ni lazima uwe ukamataji salama, ukamataji ambao unazingatia sheria na hausababishi madhara kwa yule anayekamatwa. Lengo la ukamataji salama ni kukamata mtu akiwa salama ili afikishwe mahali ahojiwe na mwisho apelekwe mahakamani pale inapotakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo au Excel na wengine wenye majina mengine tunaendelea kusema kwamba hawaruhusiwi kufanya kazi kwa staili hiyo, kwa sababu ni staili hatarishi kwa hao wanaokamatwa na hata kwa wakamataji wenyewe.
Na kamanda, pia labda kwanza tu nikupongeze kwa hatua nzuri hizi ambazo kimsingi jeshi la polisi mmefanya. Na ni kama sikosei ni takriban kama miaka 3 sasa tangu umekaa madarakani, yani umekuwa kamanda wa polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam. Kamanda Lazaro, kipi ulichonacho cha kujivunia kwa takriban wakati wako huu wote ambao umekaa kwenye madaraka, tukiwa tunamalizia?
Kwanza nirekebishe, ni mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu, kumradhi.
Mambo ni mengi sana, kwa hiyo unaweza ukafikiria nimekaa sana Dar es Salaam.
Yeah.
Tumefanya makubwa ndani ya muda huo, ndio maana unaweza ukafikiria nimekaa muda mrefu sana.
Yeah. Asante sana.
Kubwa ambalo naweza nikasema kwanza ni kuwashukuru wananchi kama nilivyoanza kusema kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na jeshi la polisi. Tunajua umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kwa hiyo wale wote ambao tunaendelea kufanya nao kazi, kwa maana vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wadau mbalimbali kama nilivyowataja, taasisi zote za kiserikali, NGOs, asasi hizo zisizo za kiserikali, lakini makundi maalum yaliyoko kwenye jamii kupitia dini zetu, lakini kupitia makundi mbalimbali, kwa mfano walemavu, kupitia vikundi vya kina mama, wote hao tunaendelea kuwathamini sana, na kwa kweli tupo kwa ajili yao. Tunaendelea kuhamasisha waendelee kulitumia jeshi lao, waendelee kutupa taarifa za uhalifu na uhalifu. Sisi tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanyiwa taarifa hizo upembuzi haraka sana, na mwisho wapate mrejesho wa matokeo sasa ya kukamatwa wahalifu, badala ya lile nililosema la wao wahalifu kupelekewa taarifa kwamba aliyeleta taarifa hizi fiche ni jirani yako. Kwa hiyo waendelee kuwa kuliamini jeshi, lakini niseme tu kwamba kwa kadri tulivyojipanga Dar es Salaam itaendelea kuwa salama. Na niwaonye tu wale ambao wanafikiria kwamba wanaweza kuja hapa alafu wakachuma, kutoka huko na masilaha yao wakaja kuchuma hapa,
Sawa, chuma ulete.
yatawatokea puani hayo wanayoyategemea, hawatarudi kwao salama. Na kwa kweli kama ni mwanaume atakayompata ataenda kumsimulia mke wake, lakini kama ni mama basi ataenda kumsimulia mume wake.
Mwanamke.
Dar es Salaam iko hapa, ni mahala ambapo tunataka paendelee kuvutia wawekezaji. Tunatambua mpango mzuri wa serikali ya awamu ya tano, jinsi ambavyo wanaendelea kuhamasisha wawekezaji watoke nje kuja kuwekeza Tanzania. Hakuna mwekezaji dunia yoyote, yani mahali popote duniani ambapo anaweza akapeleka mtaji wake mkubwa kuwekeza mahali ambapo pana matishio ya amani. Kwa hiyo ili sisi twende sawa na mipango ya serikali, jeshi la polisi tuna dhamana kubwa ya kuhakikisha kwamba matishio yote tunaendelea kushughulika nayo, tuweke mazingira rafiki na salama, watalii wakija waingie na kutoka salama. Pale ambapo kuna tatizo lolote, basi tunaishughulikia kwa wakati. Lengo ni kuifanya Dar es Salaam ikiwa ni kitovu cha uchumi wa nchi hii iendelee kuwa salama, iendelee kuwa kivutio cha watu kutoka nje kuja kuwekeza Tanzania.
Naam, Kamanda Lazaro Mambosasa, ikiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, siku zote kamanda, tunatambua kwamba penye mafanikio kamwe changamoto nazo zipo, changamoto hazikosekani, licha ya kwamba jitihada kubwa ambazo umefanya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa ambao ni mkoa mkubwa na ni mkoa wa biashara. Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo wewe kama ninyi kama jeshi la polisi, hususan katika mkoa huu wa Dar es Salaam? Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kamanda?
Changamoto ya kwanza ambayo naweza nikaisema ni askari wachache ambao wanakengeuka maadili ya jeshi au ya afisa wa polisi. Wapo wachache sana ambao wakati fulani wanajikuta wenyewe badala ya kulinda sheria za nchi, wao wenyewe wanakuwa ni machampion wa kuzivunja sheria husika. Juzi kuna askari wamepigwa picha wakiwa ni maafisa wa polisi au kitengo cha traffic, wamepigwa wakiwa kwenye pikipiki, alafu wote hawana kofia ngumu, lakini walikuwa wanatoka kwenye pointi wakiendelea kukamata na kuwashughulikia watu ambao wanavunja sheria, ikiwepo hiyo ya kutovaa kofia ngumu.
Yeah. Wanavunja sheria, kofia ngumu.
Sasa hii mimi nasema ni changamoto, na palipo na changamoto, kazi yetu sisi kama viongozi wa juu ni kuzigeuza changamoto hizo kuwa fursa. Tunaendelea kushughulika na wahusika kwa kuchukua hatua za ndani kwa ndani. Wapo wanaochukuliwa hatua kwa maana ya kuondolewa kwenye vikosi pale ambapo wanashindwa kukidhi vigezo vya kuwepo kwenye vikosi, kwa mfano traffic. Lakini wapo ambao wanakwenda kuchukuliwa hatua za kushtakiwa pale malalamiko yanapoletwa yakachunguzwa na tukakuta ni ya kweli, askari wanashtakiwa na wengine wanafukuzwa kazi. Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini changamoto nyingine ni idara nyingine kutofanya vizuri katika maeneo yake, na kwa sababu hiyo mzigo unahamia jeshi la polisi.
Ndio jeshi la polisi.
Kwa mfano nilikuwa naongea na wenzangu wa uhamiaji ngazi yangu ya kanda kwamba ni vyema tukashirikiana nao. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la matapeli ambao wametoka nje, wako hapa Dar es Salaam. Wapo wa Nigeria, wapo watu kutoka South Africa, wako wa Kongomani, wako wa Kenya, wako nani, makundi hayo yako hapa, lakini ukiwakamata unakuta hawana kibali cha kuingia nchini. Wanaingia hapa kama vile ni nchi isiyo na mwenyewe, na kwa sababu hiyo wanazalisha uhalifu mwingine wa kutapeli wa Tanzania.
Najiuliza sasa
Badala ya kesi kuwa uhamiaji inahamia kwangu mimi nahangaika na wahanga ambao wanakuwa wametapeliwa.
jeshi ambao wajui.
Kwa hiyo ninaendelea kualika wenzangu kwamba tuunganishe nguvu ya pamoja, tutengeneze task force ili kila mmoja atimize wajibu wake. Mwisho ni kuwahudumia Watanzania.
Yeah.
Anayetaka kuja Tanzania hatuna shida na mtu anayekuja, lakini afuate sheria za nchi, apitie kwenye mipaka akiwa na dokumenti zinazomruhusu kuja Tanzania, na tujue anakuja Tanzania kufanya nini, atakaa kwa kipindi gani, shughuli zake akiwa hapa ni zipi. Tukigundua hata kama ni wiki moja, lakini kazi yake ni utapeli, basi tumtie mbaroni na arudishe kwao, kwa sababu tayari Tunasema mtu yote anaruhusiwa kuja, lakini afuate sheria. Anayevunja sheria, basi sheria husika hizi zitumike kumwadabisha ili aone kwamba Tanzania ina wenyewe, na ukienda Tanzania lazima ufuate sheria za nchi.
Naam, Kamanda, umezungumzia kwamba kuhusiana na watu ambao wanaingia ndani ya katika mkoa wako wa Dar es Salaam, unakuta kwamba wamepita labda pengine sio raia wa Tanzania, lakini baadaye mnagundua kwamba hawa watu sio raia wa Tanzania na wameingia nchini bila kibali na wanakuwa wamefanya uhalifu. Sasa ninyi kama jeshi la polisi, ni hatua gani mnazichukua kuhakikisha kwamba hawa watu hawapiti mipakani kule kuingia nchini, kwa mfano hususan katika mkoa wako wa Dar es Salaam?
Tunachokifanya sasa ni kushirikiana na wenzetu, ndio maana ninaongelea swala la uhamiaji. Tunachoshughulika nacho kwanza, si tukishawabaini wako wanakamatwa. Wakishakamatwa tunawapeleka kwa maafisa wa uhamiaji kwa ajili ya hatua za kiuhamiaji. Lakini pale ambapo wametenda kosa la jinai, sisi kwanza tunawachukulia ni wakosaji wa makosa husika. Kama ameiba atashughulikiwa kama mwizi aliyetenda uhalifu huo wa wizi. Lakini tukimaliza hili sasa tunawarudisha uhamiaji ili uhamiaji wachukue hatua za kuwarudisha, kuwatoa nje ya Tanzania, kuwarudisha huko walikotoka. Kwa hiyo tunaendelea kushughulika nao kama wahalifu wa kawaida pale wanapotenda uhalifu. Lakini tunapowabaini tu wameingia kwa kutofuata sheria za kuingia nchini, basi tunashirikiana na wadau wenzetu ambao ni maafisa uhamiaji ili kuhakikisha kwamba uhalifu huu hatuachi ukaendelea wa watu kuingia nchini bila kufuata taratibu na sheria za nchi.
Na kamanda, mnapogundua kwamba hawa watu wamefanya uhalifu, je, na sio raia wa Tanzania, wanahukumiwa kwa sheria za Tanzania ama wanahukumiwa kwa sheria za nchi zao?
Ni utaratibu wa kawaida pale unapoingia nchi husika ukatenda makosa ambayo yametamkwa na sheria ya nchi husika kwamba ni kosa la jinai, utaadhibiwa kwa makosa na adhabu zinazotolewa na nchi husika. Na ndio maana Watanzania wamesikia wengine wako wamekamatwa na madawa ya kulevya huko China, wameadhibiwa kwa sheria za China, na wakati fulani wamehukumiwa hata kunyongwa.
Sheria za China.
Ni sheria za kule, hawaturudishi kwamba jamani tunawaletea huku wametenda ili kosa muadhibu nyewe wenyewe. Sheria za nchi, pale unapokuwa umeingia ukatenda kosa lolote ambalo nchi husika imetunga sheria kwamba ni kosa, utaadhibiwa kulingana na sheria husika ya nchi hiyo.
Na kamanda, tunapokuwa tunamalizia, labda pengine kwa watazamaji wa Tanzania ambao wanatutazama sasa hivi pamoja na wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ni kipi ulichonacho sasa hivi cha kuwaeleza ama rai yako ni nini kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa Watanzania ambao pengine wanatutazama kwa wakati huu?
Moja ambalo naweza nikalisema, kwanza kila mmoja ajivunie kuwa ni Mtanzania. Ajivunie kuwa ni Mtanzania, na uwezi kujivunia Utanzania kama hujielekezi kwenye uzalendo. Mimi naendelea kuhamasisha watu wa wazalendo wafanye kazi, lakini wajiepushe na vitendo vinavyoashiria kuleta uhalifu nchini. Mara nyingi watu wanafikia mahali wanajisahau. Wanawakaribisha watu wengine ni marafiki zao kutoka nje, lakini wanajua kabisa kwamba ni wahalifu, wanawakaribisha hapa. Ni kukosa uzalendo. Ni vema kila mmoja akafikia mahala akapenda nchi, lakini akafuata sheria za nchi, na mwisho kila mmoja akajiepusha na uhalifu ili kutengeneza mazingira ambayo ni salama na rafiki kwa ajili ya Watanzania kujifanyia kazi za kujiletea maendeleo. Sasa hivi kula mkate ni lazima utoe jasho.
Jasho, jasho.
Mkate wa kuvaa suti katikati hapo, alafu unatapeli, alafu unatembea na mapesa mengi, nafikiri zilipendwa sasa.
Na kama anavyosema mkuu wetu kwamba hapa
Hapa ni kazi tu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tujielekeze katika kufanya kazi, tupende nchi yetu, tujiepushe kutenda uhalifu, lakini pale ambapo mnaona uhalifu utolee taarifa. Tunasema ona kitu, sema kitu. You see something, say something. Usije ukabaki nalo alafu linakuja kuleta madhara. Kwa hiyo tungeomba sana ushirikiano huu unaoendelea, tunaupongeza sana, tunaubig up, waendelee kutupa ushirikiano. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa kweli kwa namna ambayo tumemaliza mwaka, tumemaliza salama sana. Hata mwaka juzi ninarudia kusema Christmas za mwaka juzi, mwaka mpya zilipita salama salimini. Kwa hiyo nina rekodi hiyo ambayo inaendelea kunifanya kwamba tunakwenda vizuri, wananchi wametuelewa, wanaendelea kutupa taarifa kwa wakati.
Kwa nzuri.
Naomba mwaka huu ambao bado ni mchanga sana waendelee kufanya hivyo kwa spidi kubwa, maanake tunaanza mwaka, ni lazima tuanze kwa kukimbia.
Nasema bado asubuhi.
Baada ya asubuhi ukivuta miguu Januari, Disemba inakuwa ni gharama sana kuipata.
Yeah.
Kwa hiyo niwaombe Watanzania wafanye kazi na kila mmoja atimize wajibu wake mahali alipo. Tanzania yetu ni nzuri na kwa kweli inapendeza, kila mmoja ana enjoy kuwa Mtanzania.
Yeah. Kwa baada tunapokuwa tunahitimisha, labda pengine Watanzania wanaweza wakatoa, ungetoa namba ambazo labda Watanzania wanaweza wakatoa taarifa pindi wanapokutana ama wanapoona vitendo viovu vya uhalifu katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini vile vile kwa Tanzania kwa ujumla.
Asante sana. Namba ya kwanza ninayotoa ni ya pale control, mawasiliano yetu pale, kwamba ukipiga tu lazima itaingia pale, nayo ni 0787 66 83 06. Narudia 0787 66 83 06. Hiyo ni ya pale ofisini, yani iwe ni usiku, iwe ni mchana, ukipiga hiyo namba watapokea pale vijana wangu wa control, wako control room pale, wataipeleka panapotakiwa. Lakini namba zangu, namba ya ofisi ya kamanda wa kanda maalum polisi Dar es Salaam ni 0715 00 99 83. Narudia ni 0715 00 99 83. Na ya binafsi hii niliyoitaja nikihama mimi itabaki pale, ni ya kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, Afande Inspector General Saa wakati yuko pale alikuwa anaitumia hiyo, Mzee Kova alikuwa anaitumia hiyo, na mimi ni polisi Mikoba naitumia hiyo, nikitoka namwachia atakayeingia.
Inabaki ofisini. Kanda maalum Dar es Salaam alitumia. Wewe umekuja na wewe umekuja, ukitoka
Kwa hiyo ni mali ya kanda hiyo. Lakini ya binafsi ni 0756 616 777. Narudia 0756 616 777. Hizo ndio namba zangu, napatikana masaa yote. Yeyote mwenye taarifa namkaribisha, lakini taarifa ziwe ni taarifa za kweli, ziwe taarifa chonganishi, naambiwa ziweke pembeni, sasa zinatupotezea muda.
Kamanda, nikushukuru sana. Tukushukuru sana na tuseme kwamba sisi kama Mlimani TV tunawatakia kila la heri.
Asante sana, asante,
Mwenyezi Mungu azidi kufanya mambo, Dar es Salaam izidi kunyoka.
asante. Amina, amina.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi maalum. Nikwambie tu kwamba tulikuwa tunazungumza na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Mambosasa. Mimi naitwa Edwin Chief Odemba. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Elia Yunga, nikwambie sina la ziada. Nikutakie kila la heri, endelea kutazama Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mlimani TV sisi siku zote tunasema kwamba elimu